إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twaregesha tena shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika tena katika sehemu hii takatifu na kuitekeleza faradhi ya sala tukiwa ndani ya faradhi ya saumu. Twamuomba Mwenyezi Mungu ajalie sala tuloisali iwe ni yenye kukubaliwa na saumu ambayo tuko nayo atuhatimishie tuwe nayo tumekubaliwa nayo. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunashika aya ya 6 ndani ya Suratul Mumtahina, pindi Mwenyezi Mungu aliposema lakad kana lakum fihim uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani katika Suratul Mumtahina kuwa laqad kana lakum, hakika mumekuwa nayo nyinyi, fihim, kwa wao hao, uswa hasana, kielelezo kilichochema, liman, kwa yule ambaye yarju Allah, anamtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani atarajia kupata msamaha wa Allah, anayetarajia kuipata pepo ya Allah, anayetarajia rehema ya Allah, wal yawmal akhir, na vile vile kufaulu kwa siku ya mwisho. Waman yatawalla, na yoyote ambaye atatoa mgongo, aache huo mwendo, aache huko kuiga, aache huko kuchukua kielelezo, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghaniyun, ni mwenye kujitosha. Fa inna Allaha huwa al-ghani, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kujitosha, alhamid, aliyesifika kwa sifa njema zote. Kabla hatujaingia ndani ya aya hii, tungependa kurudi katika marekebisho ya swali la jana lililokuwa limeulizwa kuhusu miaka ya Uthman bin Affan, ukhalifa wake.
Tulilijibu lile swali lakini likawa lina khalal, likawa kidogo lina hali ya makosa. Miaka ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumzia kuhusu makhalifa wake, alisema ukhalifa baada yake Mtume ni miaka 30. Na sisi tulikwenda kombo tulipojibu kuwa Uthmani alifikia miaka 20 katika utawala wake. Hakufikia miaka 20. Miaka ya ukhalifa yote iliyopo ni 30. Na ukiangalia Abu Bakr radhiallahu anhu alikuwa na miaka 2 na miezi 3. Umar bin al-Khattab alikuwa na miaka 10 na miezi 6. Huo ndio utawala wa ukhalifa wake. Uthman bin Affan ni 12 sana, ni miaka 12 isipokuwa siku 12, yani miaka 12 kupungua siku 12. Na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ni miaka 4 na miezi 9 na siku 1. Hivi ndivyo ilivyo kuwa utawala wa makhalifa wote. Kwa hivyo yale tuliojibu jana kidogo kulikuwa na kutojibika sawa. Uthman ni miaka 12. Naam, tukirudi katika aya, Mwenyezi Mungu kutuambia sisi, nyinyi mumekuwa na kielelezo kwao wao kilichochema kwa yule ambaye anamtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na yoyote atakayetoa mgongo, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kujitosha, na yule ambaye atatoa mgongo hatopungukiwa wala hatokuwa na taksira yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakiacha kufuata sera za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au sera za mitume. Neno hili ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja katika aya hii, mwenye kitabu Tafsirul Qur'an al-Azim Ibn Kathir rahimahullah katika juzu ya 4 ukurasa wa 348 asema, wa hadha, na maneno haya aliyoyasema Mwenyezi Mungu, taakidun, basi watu wajue kuwa ni kutilia nguvu, lima taqaddama, kwa yaliyotangulia. Yaliyotangulia ni yapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya ya kwanza alituambia, hakika nyinyi mumekuwa na kielelezo chema kwa Ibrahim na wale ambao uko nao, pindi waliposema kuwaambia watu wao, sisi tuko mbali na nyinyi na hivyo mnavyoviabudu. Sasa ukiangalia aya ya pili yatuambia nyinyi mumekuwa na kielelezo chema kwao wao. Kwa hivyo Ibn Kathir atuambia ni taakid, ni kutilia nguvu lima taqaddama, kwa maneno yaliyotangulia. Walmustathna ma taqaddama aidan, na kilichovuliwa mbali hapa ni kile kilichotangulia vile vile. Ni kipi kilichovuliwa mbali kikatangulia? Tulieleza katika aya, illa qaula Ibrahima li abihi. Hapa kuna istithna kwamba mfuateni, mumekuwa na kielelezo kwa Ibrahim na watu wake aliokuwa nao, walipoambia watu wao kuwa sisi tuko mbali na nyinyi na mnavyoviabudu. Ikaendelea aya mpaka ikafika mahali ikataja kuwa isipokuwa hiki alichokifanya Ibrahim musichukue kama kielelezo. Na ndiyo hapa anasema wal istithna na wal mustathna Na kile ambacho kimevuliwa mbali, ma taqaddama, ni vile vile kimetangulia katika aya iliyopita mbele. Aidan lianna hadhihi al-uswa muthbita, kwa sababu huku kuiga na huku kufuata ni kufuata kuliko thubutu hapa katika aya hii. Hahuna hiya al-ula biainiha, yani uswa kufuata kumethubutu katika aya hii, kule kuliko thubutu katika aya hii ndiko kuliko thubutu katika aya ya kwanza, kwamba mumfuate Ibrahimu kwa hili na hili na hili, isipokuwa katika jambo hili la kushirikiana katika kuwaombea msamaha walo kufuru, kama ambavyo Ibrahim tumeambiwa tusimfuate aliposema kuwa kumwambia mzazi wake la astaghfiranna laka, nitakutakia msamaha. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, aya inasema liman kana yarjullah, kwa yule ambaye atakuwa anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye ambaye atapata kielelezo chema kwa hawa walomtangulia na hawa ambao walikuwa na Nabii Allah Ibrahim. Wal yawm al-akhir, asema tahyij. Maneno haya ni maneno ambayo ya kumchemsha mtu na kumtia hamu. Ukiambiwa wewe umekuwa na kielelezo kwa wao, au mtu amekuwa na kielelezo chema kupitia wao, lakini mtu mwenyewe awe ni mtu anayemtarajia Mungu na mtume. Sasa wewe waweza kusema mimi nachukua kielelezo, ukitarajia kupata nini? Au wewe ni nani mpaka wewe uwe ni mtu fulani ndiye uwe na matarajio kwa Mwenyezi Mungu na mtume? Kwa hivyo liman kana yarjullah alladhi lahu ibadatu raja, ni yule ambaye ana ibada ya raja ya kuwa yeye anamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile anamtarajia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam liyakuna shafi'an lahu, ili awe ni mwenye kumshufaia yeye kesho yaumul qiyama. Kwa hivyo liman kana yarjullah, si mtu yoyote ukasema mimi nimo tu, la, ni lazima uwe mtu wa iman, mtu ambaye ana ibada ya raja, yarju min Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa yatimu rajaaka lillahi min Allah subhanahu wa ta'ala? Yatimu raja, itatimu rajaa yako kama alivyosema Mwenyezi Mungu, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, yule ambaye anatarajia kukutana kweli na Mola wake kwa hali nzuri, aamini kuwa yeye atakutana na Allah, falyamal amalan saliha, kwanza nafanye amali njema, kisha baada ya amri hii kukaja na nahi, wala yushriku biibadati rabbihi ahada, wala asishirikishe katika ibada ya Mola wake na kitu chochote. Huku ndiko kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kusema wewe laka raja min Allah Subhanahu wa Ta'ala wa anta mushrik, haiwezekani. Uwe wewe wamtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha ukawa mtu wewe ni mushrik.
Unakitarajia kipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huna unachokitarajia. Kwa hivyo Ibn Kathir ametuambia tahyij ni kuwachemsha watu ili wawe na hamu, wawe na mori ya kumfuata mtume na kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, na kuitarajia siku ya mwisho. Kwa hivyo hapana budi mtu awe mu'min kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe anamtarajia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye shafii wake, na hawezi kuwa na tarajio jema hilo likatimia mpaka awe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Fathul Qadir juzuu ya 5 ukurasa wa 302 asema katika neno hili kuwa nyinyi mna kielelezo, ay laqad kana lakum fi Ibrahima, hakika nyinyi mumekuwa nao kutoka kwa Ibrahim au kwa Ibrahimu mwenyewe, walladhina ma'a, na wale ambao wako naye Ibrahim, qudwa, mumekuwa na kielelezo hasana, kizuri. Wakarrara hadha, Mwenyezi Mungu akalikariri neno hili, amelikariri katika sura hii hili neno amelikariri katika aya ya kwanza ambayo tumeitaja na tuliisoma juzi, na akaikariri katika aya hii ambayo tutaisoma leo, neno la qudwa, uswa hasana lilmubalagha. Asli ya kukariri lengo lake Mwenyezi Mungu ameiweka hii takrir lilmubalagha, ili kuonyesha kuendelea sana, yani yahitajika sana. Hatuwezi kuwa na maisha mazuri sisi, maisha ya kuridhiwa, maisha ya kufaulu, mpaka tuwe tumechukua kielelezo kwa hawa mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanadamu, na alipotaka kuwaongoza wanadamu na awape njia ya sawasawa, aliwaletea mitume, na tena mitume aliyowaletea ni mitume kutokana na binadamu. Lengo na shabaha ni nini? Lima lam yursilillah ila bani adam almalak, mbona Mwenyezi Mungu hakutuma malaika kuwa ndiye mtume wa hawa wanadamu? Mbona hakutuma kiumbe kingine? Kamtuma mwanadamu mfano wao tangu mwanzo mpaka kufikia umma wa mwisho. Lengo ni kwamba liyakuna al-ittiba wal-ittisa alyaq, ili iwe kule kufuata na kule kuiga kuwe kumeambatana kabisa na kufuata. Lau ursila ilaina malak, lau kungekuwa tumetumiwa malaika, kungekuwa kuna mambo hatupatani sisi na malaika, hatupatani na malaika, na yako mengi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mitume wengine wamekuja wakatufunza sisi dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufunza kula, akatufunza kula, akasema samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, mtaje Mola utakapokula, na ule kwa mkono wako wa kulia, na ule kilicho mbele yako. Je, ingekuwa ni malaika waloletwa kutufunza, walmalaikatu la taakul, Na malaika hawali. Ingekuwa kufunzwa sisi kula kuna uzito fulani na haiambatani kisawasawa na hali zetu sisi na malaika. Ona, hili ni moja. Haya, malaika angelilishika tonge vipi? Na yeye na tonge wako mbali mbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia, tazawwajul waluda alwaduda, oeni wanawake wenye kuzaa tena vipusa, tena vipusa. Ili kutambua kipusa ni wewe uwe mwanamume na yale matamanio yaweko. Pengine untamani kwa mwendo mwanamke, pengine untamani kwa sauti, pengine untamani midomo yake akizungumza, pengine mwili na mengineo. Sasa huyu malaika kiumbe aliyetolewa shahwa, haya matamanio ya kumchagua mwanamke, alao angelikuwa ni mtume ameletwa kwetu kutufunza, angelituelekeza vipi? Tumekatueleza sisi, tunkahu almar'a liarba, mwanamke huolewa kwa manne. Alipotaja manne, moja ambalo tumelizungumza vitu vinavyomvutia mwanamume ni uzuri, na uzuri uko wingi, kila mmoja hupenda apendapo na anacho kinachomvutia. Pengine waweza kumlaumu mtu, salala, mbona kachagua mwanamke mnene vile? Wajua kilichomtamanisha wewe kwake? Wajua? Pengine moyo wake kwa unene ndio watulia. Tena ukawa ya kutoka maneno yanayokutoka, tashika kwapi yule, tashika kwapi, ajua mwenyewe atakapopashika. Situulize sisi. Kwa hivyo vile vile na mwingine anaweza mtamani mwembamba, mwingine akamtamani mweusi, mwingine akamtamani mweupe. Ni mpaka ukaona watu kwa kuwa wenyewe wana matamanio, mpaka akakwambia mweusi ni dawa. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuma mitume kuwa wanadamu, ametuma kwa kuwa ni alyaq, limeambatana na nani? Mwanadamu mwenyewe. Sasa ndiyo haya, ili tujue Mwenyezi Mungu aliposema ya kuwa uswatun hasana, kielelezo chema, liyatimma al-iqtida, ili kutimie kufuata, ili kutimie kufanyaje? Kufuata. Sasa Mwenyezi Mungu alipotuambia uswa hasana, kielelezo chema, ni kwamba kwa Mtume Ibrahim na mitume wengine nyinyi mutaweza kufuata kunapoambatana na nyinyi, bora tu liyakuna lakumur raja, muwe na nini? Raja, tarjuna Allah, muwe mnamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile munatarajia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo tukayataja haya yaliyoko katika Fathul Qadir kuwa Mwenyezi Mungu amelikariri hili la uswa hasana kwa sababu katika aya hii kuna nukta tatu. Kuna nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza ni hii ya takrir, ya Mungu kulikariri hili neno, akakariri katika aya mbili. Aya ya kwanza tumeisoma na aya ya pili tumeisoma.
Kuna hikma gani katika hii takrir? Anasema wanavyoni, kana siyaku, ilikuwa siyaq ya aya ya kwanza katika uswa hasana siyaqu baraa, ni siyaq ya kuwa nyinyi mtakuwa na kielelezo chema katika kuyaepuka yale ambao wanayo washirikina kwa kumfuata Mtume Ibrahim alayhi salam. Mumuangalie alivyoyapinga masanamu, mumuangalie alivyopinga ushirikina yeye na watu wake, yeye na mitume wengine. Basi mutakapomuangalia Ibrahim na muangalie mitume wanaofuata, mukiiga ule mwendo wao katika kuupinga ushirikina, mutakuwa na uswa hasana fi amri albaraati, katika jambo la kujitenga minal mushrikina na mushrikina. Na katika aya ya pili ambayo imekariri aya hii, neno hili hili uswa hasana, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema idh qalu liqaumihim inna bara'u minkum, kuwa wao katika ile baraa wao waliposema sisi tuko mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah. Kwa hivyo hapa tutapata uswa hasan. Sasa katika aya ya pili ni kwamba fa inna siyaqaha, hakika siyaki yake vile ilivyoletwa hii aya na ilivyokuja, at-taassi bil imani, ni kuiga kwa njia ya imani, wal amali salihi, na amali njema. Kwa hivyo kuna hikma kukaririwa hii aya. Mara ya kwanza imetajwa ni kwamba tuwe na uswa, yani taasi bil baraati, tuwe na muigo katika kuepuka waovu na washirikina, tumuige Ibrahim. Ya pili, tuwe na muigo wa amali njema katika kuiga kwa imani na amali njema. Ndipo ikaja aya ikisema liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa anayemtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hii ilikuwa ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kuwa aya zimekuja mbili, zimekaririwa katika hii sura, lakini moja imekuja na hali ya taanith na ya pili ikaja na tadhkir. Na neno ni hili hili uswa hasana, ikasema laqad kana lakum fihim uswa hasana. Kwa hivyo kana iliyokuja hapa imekuja kwa njia ya tadhkir, ambapo huko mbele uswan hasana ni kiki. Aya ya pili, aya nyingine ikasema kad kanat, imekuja kwa taanith. Kunani? Ni kwamba katika hii aya ya kwanza iliyokuja kwa taanith, kad kanat lakum uswatun hasana, yajuzu fihi tadhkiri wa ta'nith. Kawaida inafaa kuletwa tadhkir na ta'nith kana, ikiwa tutaka kuleta hali kama hiyo. Na katika aya ya pili iliyosema laqad kana lakum fihim uswatun hasana, kana imekuja kiume. Wanasema ya kuwa wanavyoni hapa, ikiwa hali ya tafsil ya upambanuzi baina ya kana na yale maelezo yanayokuja mbele kuna tafsili pana zaidi, basi kuleta kwa sigha ya kiume Ndiyo bora. Ndipo ikaletwa aya hii na sigha ya kiume kana, ikasema kad kana lakum fihim uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Angalia tafsiri iliyoko, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Kwa hivyo kuna tafsiri kubwa ya maneno ambayo yamepambanua. Sasa huletwa kwa kiume huwa ni bora zaidi. Wadhalika bisababi alfasili, kwa sababu ya upambanuzi na maneno yaliyoingia kati. Fa idha tala alfasil, kikiwa kirefu chenye kupambanua, wanasema wanavyoni atadhkiru aula, kuleta kwa kiume ni bora. Haya ni mambo ya lugha kidogo jamani. Nukta ya tatu wanasema at-ta'kid. Katika aya hii kuna kutiliwa nguvu. Fi qawlihi ta'ala qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, mumekuwa na kielelezo chema kwa Ibrahim, kuonyesha kuwa siyaqu taasi fi amrin wahid, siyaqi iliyokuja imekuja kulenga jambo moja tu ambalo ni la kufuata, ambalo ni la kuiga. Kwa hivyo ni uswa hasana. Na katika aya ya pili qauluhu, ni neno lake, laqad kana lakum fihim uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. As-siyaqu fi thani, siyaqi iliyoko katika aya ya pili, fiha amrun awsa, kuna jambo pana zaidi. Kwa hivyo aya hii ya pili imeleta taakid kwa sababu kuna jambo ambalo ni pana zaidi. Ukiangalia aya imesema liman kana yarju Allah, kwanza hilo anayemtaka nani? Mwenyezi Mungu. Wal yawmal akhir, na siku ya mwisho. Kwa hivyo pale kwa Ibrahim ilikuwa fi uswatun hasana fi Ibrahim, mambo mafupi. Hapa kukaongezeka mambo kwa mwenye kumtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Sasa basi tunarudi katika maelezo ya iktida. Hii ndiyo mada yetu, hii ndiyo mada yetu, wanaopaswa kufuatwa katika wanadamu, wanaopaswa kufuatwa katika wanadamu. Sasa sisi wa kwanza wa kumfuata ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, au kwa ujumla tunaweza kusema mitume, kwa zile sheria ambazo hazikufutwa, na kwa zilizofutwa basi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumfuate moja kwa moja. Ili tumfuate mtume au tufuate mitume kwa ujumla, sisi kwanza ni aya hii inatutosha. Pili ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema al-anbiya'u ikhwa, manabii ni ndugu, wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Manabii ni ndugu na dini yao ni moja. Riwaya nyingine yasema manabii ni ndugu japokuwa wao mama mbalimbali na dini yao ni moja. Kisha Mtume akasema tena, mfano wangu mimi na mfano wa mitume waliotumwa kabla yangu ni kama mfano wa nyumba ilokuwa inajengwa, ikajengwa mpaka ikaja katika kukamilika. Ikawa wasema wenye kusema nyumba hii imekamilika, isipokuwa hapa mahali fulani pamebakia.
Basi hiyo sehemu iliyobakia ndiye mimi niliyekuja kujaliza, nikamaliza ile sehemu iliyobakia. Sasa ndio tukiambiwa uswatun hasana naktadi bihim, tunawafuata wao na kuwaiga wao na kuchukua kielelezo kwao, fi tabassumihim, katika kutabasamu kwao, wa fi aklihim, na katika kula kwao, wa fi kalamihim, na katika maneno yao, wa fi ishihim, na katika maisha yao, na katika matangamano yao na familia zao, na katika kuishi kwao na majirani, na katika kuamiliana kwao na watu, yani yote waliokuwa nao mitume. Fayambaghi lana an naktadiya bihim, inafaa kwetu sisi tuwafuate. Kwa hivyo uswa hasana tuchukue katika mienendo yao, na usipochukua umehasirika. Chukua hili neno linalosema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, au nyote mutaingia peponi, illa man aba, isipokuwa aliyekataa. Maswahaba wakawa na swali la kumuuliza Mtume, waman yaba ya Rasulallah, ni nani atakayekataa ya Rasulallah? Kuna mtu atakataa kuingia peponi? Bila shaka lau tutaulizana hapa sote, wataka pepo? Nataka, nataka pepo, nataka, nataka. Kila mmoja ulizwa nataka, kila mmoja atajibu atakavyo na atajibu kwa kasi. Unajua, naitaka hiyo, kwani sitaki? Kila mmoja aitaka nini? Pepo. Lakini sasa Mtume akaulizwa na masahaba wake, waman yaaba ya Rasulallah? Hii istifham waweza kuiweka utakavyo. Kuiweka utakavyo ni vipi? Kwamba wauliza tu wataka istifhamu ya kufahamu, na waweza kuifanya ni istifhamu tankiri, istifhamu ya kukanusha kwamba nani atakayekataa, yani hakuna atakayekataa ya Rasulullah. Kwa njia zote mbili waweza kuitumia istifhamu hii. Mtume akawaambia, man ata'ani, mwenye kunitii mimi atafanyaje? Ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi, faqad aba, huyo ndiye aliyekataa. Mtakuwa jua aliokataa. Mtume alituambia wanaume oeni. Wewe mwanamume ukasema utakuolewa wewe, si ushakataa wewe? Wanaume oeni, ukajifanya wewe ndiye mke, si ushakataa? Faqad aba, umekataa. Tumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam maana ya iktida. Hii ndio maana ya iktida. Mtume amekwambia oa, wewe ukasema nitaka niolewe, tena ukajibadilisha ukawatembea hivi, umekataa. Umeambiwa uingilie, wewe ukawa unaingilia mkono wako, sukudao kuruka na mbeshe, umekuwa mtu wa kujipuli masturbation. Umekataa ya Mtume. Kaoe, usiuoe mkono. Tueleweni maana ya iktidaa. Mtume akisema kuwa munifuate, mujue namna ya kufuata Mtume. Ikiwa tumeambiwa na Mwenyezi Mungu tumuige, tujue namna ya kumuiga, tujue namna ya kuwafuata mitume.
Tumeambiwa uswa hasana, kielelezo chema. Mtume muangalie katika kuwa kielelezo chema, kaifa asha maajarihi, kaishi vipi na jirani yake, hata ambaye si mu'min aliishi vipi? Je, alikuwa ni mwenye kumpiga vita bila pasina sababu? Atuhusia akisema kuwa yeye amehusiwa, mazala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu au sayurithu. Hakuacha Jibril kunihusia mimi kuhusu jirani mpaka nkadhania kuwa atanirithi. Tuwe na iktidaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tujue namna ya kuishi na nani jirani. Lakini waangalie majirani walivyokuwa na tabu. Maskini atamani kufungua mlango kwa sababu ya jirani wake, tabu imemshukia, kero, atamani ardhi ifunguke aingie ndani immeze moja kwa moja. Hizi ni hali ambazo hatuna sisi katika iktidaa, na twafaa tubadilike, tumwige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam na mitume wenzake. Hebu muangalie Bwana Mtume katika sala yake, muangalie. Bi Aisha ndiye anatueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na hamu ya swala. Asema huwa tumekaa na Mtume twazungumza, anaposikia adhani yuaondoka kwa kasi kana kwamba alikuwa hatujui kamwe sisi. Mimi na wewe tunapoisikia adhana hufanyaje? Kwambia kuna robo saa nzima. Pengine ikiwa katika draft usema iko time nitamaliza ile draft. Dakika 15 nzima hizi nitamaliza. Ikiwa kipindi nasema ukisikia adhana huwa umuuliza chaisha saa ngapi hiki? Yaani ushafanya hamu, kitakutatiza baina yako wewe. Swala hii itakutatiza utakimaliza kipindi. Hana ikiwa uko katika mechi huko sasa na timu yako imfungwa, basi nayo yang'ang'ana yataka kukomboa, unkaa ukikaa kwa upande huo na hujakaa, ukikaa upande huo na hujakaa vizuri bado, na adhana imeadhiniwa na una hakika ukienda kusali pengine huku firimbi ya mwisho hutaipata. Isha ndefu nawe ushaitolea uamuzi sasa kwamba sala kaa kando, afadhali mmalize. Isha ishapewa wakati kuwa ni ndefu. Bi Aisha asema akisikia adhana Mtume vile anavyoinuka pale alipokuwa azungumza na sisi, huwa kama ambaye hatujui. Sisi tuko tofauti. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu na kielelezo chema. Hapo ni katika swala. Mtume yuaja katika swala, hajaingia katika swala. Na alikuwa akisema nini? Maneno akimwambia Bilali kila siku, arihna, tupe raha. Na akasema mahali pengine, wajuilat qurrata ainun li fi salah, nikajaliwa mimi kuwa na kitulizo cha macho yangu nikiwa katika sala.
Tunayo iktidai hii sisi? Tushamuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam kiasi hiki? Mtume alikuwa akifanya itikaf linapokuja kumi la mwisho. Ukitaka kujua sisi tuko tofauti katika iktidaa kumfuata Mtume, tujiangalie katika Ramadhani. Utakuta ilikuwa adhana ikiadhiniwa mwanzo wa Ramadhani, msikiti ushashona, watu wangojea sala. Ilipogawanyika watu wakapungua, ilipobakia thuluthi ya mwisho watu wamepungua kabisa. Mtume akipiga kambi, sisi tumevunja kambi. Shatana bainana wa baina Rasulillah au ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tofauti na umbali kabisa baina yetu sisi na walivyokuwa walokuwa wamemfuata Mtume na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wao walikuwa wajaa zaidi mwisho wa Ramadhani, mbona sisi hupungua zaidi mwisho wa Ramadhani? Hatujachukua uswa hasana. Lazima tulikubali hili na ni lazima tugeuke ili iwe hii aya itafanya kazi kwetu. Lakini ikiwa mwendo ni huu, tumezidi kupungua na tunaendelea kupungua, tujue kuwa sisi hatujamuweka Mtume kuwa ni kielelezo chema kwetu sisi. Hili tulijue tu. Lazima tukazane kisawasawa katika kufanya iktidaa, katika kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo ukaona katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno kama haya, sasa akitulengesha moja kwa moja kumfuata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, akisema laqad kana lakum fi rasulillahi, mumekuwa nao nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Na hapa yatakikana tumakinike kulielewa hili neno. Mungu amesema fi rasulillah, hakusema fi akhlaqi rasulillah, hakusema fi tabai rasulillah, amesema fi rasulillah, mtume mwenyewe. Hiko kielelezo chema muchukue kwa mtume mwenyewe. Sasa umwangalie min baitihi ila almasjid, min tariqi ila tariqi, maa zawjatihi wa maa ashabihi wa maa alawlad wa maa ghairi almuslimin. Umwangalie mtume mwenyewe kaifa asha maa haulai nas, aliishi vipi na watu hawa. Kielelezo kichukue kwake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu Mungu amekwambia fi rasulillah uswa, kielelezo chema, hasana liman kana yarjullaha, kwa anayemtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmal akhir, na kutarajia siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathira, wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Mungu kwa wingi. Wewe utapata vipi la kumtaja Mungu kwa wingi? Lako kubwa ni kwenda kucheza keram katika madirisha ya watu na milango ya watu. Na mijitu mingine haina haya, haina tabia. Mwana usicheze kwako, huenda kusimama mlangoni kwa mtu acheza, huenda kumfanyia mtu fujo.
Ni tabia gani? Si ufanye kwako basi ikiwa wewe ni mchezaji sana, lakini watoka mpaka waenda nyumbani kwa mtu, mlangoni kwake, sijui dirishani kwake, wamfanyia kelele, pengine ataka kuabudu, pengine ataka kuleta adhkar, pengine ataka kufanya nini, wamshawishi, wamharibia, au pengine watoto wake amelala mtu yule, au pengine kuna mgonjwa. Sisi twamuiga mtume kweli ama twasema tu kwamba twamjua mtume, twamuiga mtume, kumbe hatumfuati? Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Mungu kwa wingi. Hebu niambie, nani atakuwa asema subhanallah na huko anshika hajari? Wasema yateleza ama kwamba utasema subhanallah wakati ule? Hamna kitu kama hiko. Wailenga hajari na striker yako unayo pale, wapendua tu, wapendua tu, wapendua, bado tu hujaipatia shabaha. Wenzako wameshika miswafu, wewe wajipendua, wajipendua, ukipima ukipima, sijui walenga wapi. Ndio mmoja katika mashehe waliokuwa na maneno ya kutekesha, akiwaponda watu wa Kera, akiwaambia nyinyi mwasema yateleza tu, tia poda iteleze, basi yatelezea motoni mujue. Akawaambia maneno haya mpaka watu wakakereka, hivi sisi tutaingia motoni kwa sababu ya Kera? Hukuambia utaingia motoni kwa sababu ya Kera, lakini kaa ukijua mambo ambayo wewe yafaa ufanye wakati gani uyafanye. Wewe Mungu amekwambia katika kumwiga mtume, wa dhakara Allaha kathira, umtaje Mungu kwa wingi, huenda kushika vitu visivyokuwa na maana. Hujamuiga mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hujamfanya mtume kuwa ni kielelezo kwako wewe. Sababu mtume Ramadhani tulieleza jana katika hadithi yake aliyotusimulia Bi Aisha, alifunga kibwebwe, akasimama usiku, akainua watu wake, akauhuisha usiku. Na sisi tuna tabia mbovu, tuna tabia mbovu sisi. Katika hadithi ya mtume asema wa ahya laila, akahuisha usiku wake. Na sisi tuna usiku huitwa alhaya, si tunao? Si tunao usiku tunaita alhaya ndani ya Ramadhani? Tunao huo usiku wa alhaya, yani maana ya ihya, sisi tukapendua kidogo tukasema alhaya, tuufanyia nini? Tuufanyia nini? Hebu fikirieni. Mtume ahya leila, alihuisha usiku wake. Sisi tunaposema alhaya huwa tuna nini? Ni mandhari na sherehe na upuzi tu, puzi mtupu. Je, tutakuwa tumemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatujamuiga Mtume wala hatujachukua kielelezo, kwa sababu Mtume alikuwa ana kitu anakitafuta hapa, anatafuta usiku wa cheo. Wewe hutafuti. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ilikuwa na kielelezo chenu. Sasa katika haya masiku 10 jamani, wanaong'ang'ania kwenda mbio madukani usiku watakubali kuamshwa kuswali? Vikubwa ambavyo wamepigwa kule madukani usiku na kusukumwa sukumwa, wakija taabani, kisha umwamshe usiku, hey, niko saa mimi ninachoka kule madukani, sijui nini na nini. Ona sasa, yani ile mipango yetu tunayopeleka sisi moja kwa moja inakwenda njia panda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidini tumfanye Mtume kuwa ni nani? Kielelezo, tusije tukakosa yote. Ndipo akasema mwenye tafsir Al-Muharrar Wajiz fi tafsir Kitab Al-Aziz, akasema maneno mafupi tu katika aya hii, akasema khitabun li ummati Muhammadi, Hiki kielelezo kinachozungumzwa hapa, wanaozungumzwa ni ummati Muhammad, mwambiwa nyinyi tukueni kielelezo kwa mtume. Usipochukua warudi pale pale, faqad aba, amekataa. Na Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao wamemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kutii Mtume ni kuyasikiliza maneno yake na kuyafanya maamrisho yake na vile vile kuyaacha makatazo yake. Hiyo ndiyo taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapo ndipo utafikia pale huwa man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuchukua kielelezo chema kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atuafikie katika hili, na atupe nguvu ya kusimama usiku, na atujalie ni katika wale waliofanikiwa kuupata usiku wa cheo, ili tupate malipo ya alfu shahr. Ikiwa kuna swali, natoa nafasi.